Yote ni hali ni hiyo hiyo. Tukaja pia tukaelezana kwamba matunda ya ilmu kama hii, faida ya ilmu kama hii ya fiqh tahawulati hususan kwa zama zetu ni ipi? Kwa tukaja kuona kwamba ni jambo muhimu sana kwa wakati wetu. Kwa sababu nini? Ni ilmun shar'iyyun, kwamba hii ilmu bi alamati bisaa ni ilmu ya kisheria almuwathaq, yenye kuathikiwa, yenye kuchukuliwa thiqa, uthibitisho fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Tukaliona hilo. Sasa leo tuendelee na kipengele ambacho kinasema kwamba msingi wa ilmu hii bi alamati saa, msingi wa maudhui hii fiqhu tahawulat ni nini? Ndio mada yetu ya leo, tutakuwa msingi wa mada ya fiqhu tahawulat ni nini? Wa huwa al-amal. Tunajikuta kwamba msingi wako umejikita katika amali, kwamba tukitaka sasa tupate mabadiliko na zamani zetu tunazokwenda, lazima sasa tutendee kazi yale ambayo yaliokuja katika Uislamu. Yani makusudio ya fiqh tahawulati ni kufanya practical. Wengi katika sisi alhamdulillah tuna maarifa na ilmu mbalimbali, lakini kitu kigumu sana kutendea kazi yale yaliyokuja katika kitabu chetu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, kutendea kazi yale yaliyokuja katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio jambo gumu sana tena sana. Kwa hiyo inapokuja fiqh tahawulati, lengo lake kubwa kutukumbusha namna ya utendaji. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyoongelea, zilizokusanywa na hii mada, maksudi makubwa kwamba kufaulu kupo katika kutendea kazi yale yaliyokuja. Kama hatutendee kazi haiwezi kuwa, na ndio imedhoofika kwa kipindi kirefu sana. Watu wengi too much know, lakini katika amal hakuna kitu. Na ndio maana tukawa tunaambiwa na wana philosophy, inatakiwa sasa tuhame kutoka katika knowing twende katika doing, ndio tutakuwa tumefaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo aipokea Imam Tirmidhi katika sunani yake, na pia kuna sigha nyingine aliyopokea katika silsilati sahiha al-Imam Albani, Mtume ametufafanulia vizuri sana kwamba amali kwa zama hizi ndio kitu tegemevu cha kubadilisha hali zetu, otherwise tutaingia kwenye majanga na matatizo. Kwa sababu gani? Ni zama ambazo zimekithiri sana wazungumzaji, zimepungua sana wasomeshaji. Tuiangalie hadithi kwanza ya Imam Tirmidhi inatuambiaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam khataba al-jail al-awwal, Mtume aliwazungumzia ile generation ya kwanza, jail ya kwanza. Nini? Kizazi kile cha kwanza alikizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam bihadha al-i'dhar, kwa kupa udhuru huu, min mithli qawlihi sallallahu alayhi wasallam innakum. Mtume akawa anawaambia masahaba na watu wa kipindi kile kwamba innakum, hakika nyinyi, fi zamanin, mpo katika zama, man taraka minkum ushra ma umira bihi halak. Man taraka, yoyote yule, taraka ameacha, minkum, miongoni mwenu nyinyi, anawasemesha masahaba zake na watu waliozunguka wakati wake, mtakapoacha miongoni mwenu ushra ma umira bihi, sehemu moja ya kumi tu, ushru yani sehemu ya kumi tu ya kitu, ma katika kitu ambacho umira bihi, mmeamrishwa kwacho, halaka, miangamia, maangamifu yatakuja. Kipindi hicho Mtume anaeleza nani? Masahaba. Kisha akasema hii ni katika tarak, kuacha. Kisha Mtume akasema kuendeleza hadithi, thumma yati zamanun, kisha itakuja zama, man amila minkum, mwenye kufanya kwenu nyinyi, biushri ma umira bihi faqad naja, akafanya sehemu moja ya kumi, sehemu robo, sehemu kidogo sana.
Huyu atakuwa nini kwa yale ambayo aliamrishwa? Najaa, atakuwa tena. Mtume sasa akasema faqad, akatia na tahqiq, faqad najaa, huyo fanya ameokoka. Sasa tutizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ngapi zinatufundisha mafunzo mazuri, aya ngapi zinatupa sisi ujumbe ulikuwa sahihi, lakini tukitendea kazi zote hizo, tukitendea kazi zote taban matokeo ni makubwa zaidi, lakini tunaambiwa basi ushuru basi, yani ile sehemu ya 10 tu ya kitu, yani katika juhudi zetu zote tukafanya ushuru, tukatendea kazi yale yaliyokuja kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyokuja katika Qur'an, sehemu moja tu ya 10 tumefanyaje? Najaa. Amefanyaje mtu kama huyo? Amepata wokovu, ameokoka. Kwamba kuonyesha kwamba kila zama zinavyokwenda dhaifu inakuja, unyonge unaingia, uvivu unakuja. Sasa mtu ambaye atakayejitahidi akajaliwa mpaka akaweza kufanyia kazi iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ameokoka. Na ndio maana unakuta leo hii tunafeli, tunaanguka siku hadi siku. Kwa sababu gani? Utendaji umekuwa ni haba sana kwenye maisha ya Waislamu. Imekuwa mambo ya theory ndio mengi sana, speech nyingi sana, lakini utendaji hakuna. Sasa ikifikia wewe ukawa ndo mtendaji kipindi hicho, zama hizo, umeokoka na umefaulu. Zama zao wao wakiacha kufanya sehemu moja tu ya 10, yani wakaacha kufanya, yani kitu kigawanye mara 10, alafu ile sehemu ya moja ile, yani 9 nzima uziache, alafu sehemu moja tu ile ndio ukaifanya kwa wakati wetu, au wale waliotangulia wakaacha kufanya, maana wameangamia, sisi tukifanya tumefaulu. Ni kiwango gani? Ni measure ambayo haina yani mfano katika uchache wa athari inayopatikana, kwamba athari yake ukifanya amali zama zetu hizi umefaulu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu zama sio za amali, ndio tafsiri yake. Hizi zama sio za amali, ni mastori tu na maelezo. Tuangalie katika silsila sahiha li Imam Albani, riwaya yake, lafdhi yake, Mtume sana anasemaje? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum al-yawm, anawaambia masahaba, hakika nyinyi leo fi zamanin kathiri ulamauhu, mpo katika zamani ambazo wengi sana wajuzi wake. Wajuzi maana mtu amesoma, amebobea, ana experience ya mambo katika utendaji. Mtume anawaambia masahaba zake na watu waliomzunguka, innakum al-yawm, nyinyi hivi leo, fi zamanin kathiru, mpo katika zama ambayo kathirin ulamauhu, ni wengi ulamaa wake, qalilu khutabauhu, ni wachache wazungumzaji wake. Manake mazungumzo bwana ni matamu, mara nyingi mazungumzo ni matamu, lakini hayajengi. Utendaji ndio unafanyaje? Ndio unajenga. Tumsikize Mtume kwa kutuendelea, anasema sasa ikifika zamani hizo, man taraka ushra ma yu'rafu, kwamba mwenye kuacha sehemu ya 10 tu ya kitu, ma yu'rafu, katika ile ambayo yaarifu, katika ambayo anayajua yeye, so yu'rafu yaarifu, faqad hawa, huyo hakika amepotoa, kwa sababu ile nafasi yake hawa yake imempeleka katika upotofu. Faqad hawa, huyo ameshapotoka, ameshabaika. Kisha Mtume akaendelea, wayati min ba'di, wayati min ba'du, na itakuja baada ya hapo zaman kathiru khutabauhu, kathiru khutabauhu, wengi wake wazungumzaji wake, qalilu ulamauhu, ni wachache wajuzi wake, wanachuoni wake ni wachache. Man istamsaka bi'ashri ma ya'rifu, yote mwenye kushikamana, Man istamsaka, yote mwenye kushikamana bi'ushri ma ya'rif, kwa ule uchache wa sehemu ya 10 tu wa kile anachokijua, faqad naja. Lafdhi mbili za hadithi, moja Imam Tirmidhi, moja katika sisi za Imam Albani katika sahihi zake, naye ni mwanachuoni ajitahidi, lakini kukosea kupo katika kujitahidi. Riwaya hii ameijalia ni katika sahihi kwamba Mtume anatuambia itakuja zamani wazungumzaji ndio wengi. Tuangalie leo kuna TV online ngapi leo zipo? Acha hizi TV ambazo zinajulikana, kuna TV za online ngapi? Khutaba tu, khutaba, khutaba, khutaba. Lakini tuchukue sasa tuhesabu tuna institution ngapi ambao watu wanasoma kisasa, ambao hizi za Waislamu zina practice pale Kiislamu ni ngapi? Tufanye hesabu, takuta ni difference kweli kweli, yani approximately inaonyesha kwamba distance yake kwenye hutuba ndio imejaa tele, wanaosomesha ni wachache.
Sasa ni zama za nani? Ndio zama zetu. Kwa hiyo nini cha kufanya katika zama hizi? Ni amal. Ndio maana leo unaona kwamba mijadala imekuwa mingi, huyu amtaki huyu, huyu anamsema huyu, huyu kakosea huyu, huyu, mpaka watu wanawakosea pia adabu wanachuoni waliotangulia. Ni kuonyesha kwamba hizi zama ni zama za amali. Tenda sana, japo ushuru basi, ukifanya ile ushuru basi sehemu ya 10 tu ya amali yako umefaulu. Na leo ndio msiba mkubwa tuliokuwa nao Waislamu. Qur'an tunaisoma kila leo, lakini hakuna mabadiliko kwenye maisha yetu. Na Qur'an ni the book of knowledge, book of education, lakini hatubadiliki Waislamu, bali wenzetu waliokifahamu ndio wanabadilika, isipokuwa Mwenyezi Mungu kashahukumu janibu ruhu wao focus sana, upande wa roho wao focus sana, lakini wana focus katika mambo ya nini? Mambo ya maisha. Zuyina linnasi hubbu shahawati min ad-dunya min an-nisa'i wal banin wal qanatiri wal muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al-musawwamati wal an'am dhalika mata'ul hayat dunya qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum ila akhir al-aya. Hapo ndo difference yetu sisi na hao waliofanikiwa na kitabu chetu cha Qur'an. Kama mwanadamu ameshaumbiwa, zina yake ni wanawake, zina ni mali, zina ni kila ni. Kwa hiyo wakajua la, wao wakachukua mwanadamu bwana, vitu hivi ndio lazima kwa is a must to get it. Wakavichukulia kwamba maisha yao ndio kila kitu, lakini wakasahau jani moja ambao waliambiwa kul au nabi, maana Mtume aliwaambia kwa dhalika mataul hayati dunia, hayo ni mastarehe ya duniani tu. Je, nikwambie lilokuwa bora, kula unabiku bi khairi min dhalikum wa tu'minu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir. Mwenye kufanya hivyo atakuwa amepata mwisho kabisa ridwanullah, atakuwa amepata radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiangalia wenzetu wanastafidi na kitabu chetu cha Qur'an, lakini sisi tushajua kwamba unajua kitu kiambiwa zina ni kitu ambacho kinafurahisha katika maisha yako, ni kitu kinapendeza katika maisha yako. Kwa nini wewe ukitaki hicho kitu? Kwa nini hicho kitu ufanye juhudi kuwa nacho? Waislamu ndio suri ni wanyonge wanyonge tu. Ni kwa sababu hatutendei kazi yale yaliyokuwa katika nini Qur'an yetu na yalikuwa katika sunna yetu. Mwisho wa siku tunabaki si mjadala tu, wewe hujui nahwu, mantiki huna bwana, wewe kadha wa kadha, wewe hivyo. Hizo zote ni ala za kukufanya ufahamu uliokuwa sahihi, kisha sasa utendee kazi. Lakini kufahamu tu balagha na mantiki maani sina nini zitakupa wewe ndio kufaulu, haiwezi kukupa kufaulu. Inataka utendee kazi yale yaliyokuja baada ya kuwa umeyafahamu, fahamu ilikuwa sahihi. Ndio maana leo tunakuta tunapambana sana, tunagombana sana, tunapigana sana, lakini wenzetu wanatucheka, wanaosonga mbele, sisi tunabaki tuko hapa hapa kila siku tunazidi dhofika. Ndio tukaambiwa, Mtume anatuambia katika hadithi hii kwamba tutende walau ushuru. Alilmu yazku bil ahwali, au katika baadhi ya nusra bil a'mal, wala yazku bi kathrati jidal, wala haiwi elimu yenye kumuinua mtu kwa mashindano, kwa mambo ya mijadala. Basi ilmu inamnyanyua mtu kwa kunini? Kwa kufanyia kazi. Na hili tunaliona kweli hata kwenye mambo ya kusoma siku zote, mtoto apewe tu mambo theory theory, usimuingize katika practical. Angalia result zake zitakapokuwa. Lazima vitu hivi viende pamoja. Anaposoma kitu, akishasoma namna gani kwamba kisayansi, kibiolojia hichi kitu kinakuwa kadha wa kadha, ita return hivi, itageuka hivi, anaambiwa aingizwe maabara, aonyeshwe namna gani kinavyo react kile kitu na kubadilika. Hapa ndio huyo mtoto au huyo binadamu anafahamu kwa uzuri. Na sisi katika mambo yetu ya kiimani lazima tutende, bila kutenda hakuna kitu. Kwa hiyo ilmu bi alamati saa, msingi wake mkubwa, au ilmu bi fiqh tahawulati, msingi wake mkubwa ni al-amal. Ndio hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba zama hizi tujitahidi amali ili tufaulu, kwa maana amali inapungua, inapotea siku hadi siku. Anasema Shekhe baada ya hizi hadithi kwa maelezo yake kwamba asasu fi najati huwa al-amal, msingi katika kufaulu ni kutenda. Wa hadha mawdhu'u hamun fi fiqh tahawulat, haya ni maudhu muhimu sana katika topic yetu ya fiqh tahawulat. Wa huwa mawdhu'u al-mubadara, nayo ni maudhu ya kufanya haraka kwenda katika majambo. Maudhu mubadara, yeye akaita maudhu mubadarati bil a'mal, maudhu Yenye kufanyisha haraka kwenda katika kutenda. Kwa nini aseme hivyo? Anasema haithu yustaadhu. Kwa nini nasema namna hiyo? Anasema kwamba kwa sifa ambayo yustaadhu anil a'mali salihati fi akhir zaman, kwamba zitabadilishwa, yustaadhu itabadilishwa anil a'mali saliha, kutokana na matendo mema, fi akhir zamani, katika zile akhir zamani, bile biljadal, hiyo moja, kwa majadiliano, wa muhajaja, kwa kupeana hoja. Leo lete bwana hoja yako bwana, nitakushinda tu wewe kwa hoja wewe uniweze. Tumebaki hapo. Sheikh anatuambia kwamba itakuja baadhi yustaadhu, iwadha maana kubadilisha kitu, kutabadilishwa baada ya kufanya matendo mema kunafanya nini? Mijadala. Ndio leo tunavyoona leo watu wanaweka mapodium makubwa makubwa, ma stages, kwamba watu warudiane, huyu amjibu shika huyu, kamwambia kadha wa kadha, kwenye media zinarushwa. Ndio hii hali ambayo tulikuwa nayo wakati wetu, kwamba zitakuja zama, kwa hadithi hizi zinatuashiria watu wachache wanaosomesha, wengi wanaozungumza, matokeo yake ni haya, yustaadhu, kwamba inabadilishwa ni amali saliha, matendo mema, fi akhir zamani biljadal, namba moja, wal muhajaja, na mambo ya kutoa hoja, wal baghi, na mambo ya uovu na wasia. Leo mtu utakuta unamuona kabisa ile appearance yake ni mtu shekhe, mtu nini, lakini mambo anayofanya ni tofauti, na yeye mwenyewe pia anakuambia ni tofauti. Ah, wewe bwana ndio tuko katika zama hizi bwana, unataka uwe wali au unataka uwe nini, kaishi katika zama za Sayyidina Musa, na mtu anakuambia wazi wazi, kuonyesha kwamba hakuna amali na yale ambayo tunasoma. Wakati kiongozi au shekhe ni mtu ambaye watu watakuwa wakoti kutoka kwake mambo ambayo yatawapa faida. Inna lillahi ibada idha ru'u dhukira Allah, Mwenyezi Mungu ana waja wake kwamba wakiona waja hukumbukwa Mwenyezi Mungu. Maana watu wanafanya focusing kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanatenda matendo ambayo yatawapa maendeleo na uzuri katika jambo lao la dini. Kwa vitu vitatu hivyo wakati wetu ndio imekuwa sana. Wama taratab alaiha, na yanayofungamana na hayo, min awamili nizaa, katika vile vichocheazo ugomvi, wasiraa, na kuvunjana, kuangushana, maana huyu kashapanda heshima yake, anakuja mtu anamvunja, usimsikize bwana Sheikh fulani bwana. Hiyo ndio siraa. Sikiza huku bwana, umeona bwana watu walikuwa wanakwenda hivi hivi. Hiyo yapo mpaka sasa hivi. Kama unaambia ukimsikiza Sheikh fulani wewe sio katika pote letu. Sitaki kutaja kwa sababu ndio hali tunazoishi nayo, sio kwamba na criticize watu, la. Natoa mafuhumu kwamba vipi hali yetu iliyofika. Kwa mtu atakwambia bwana wewe ukimsikiza Sheikh fulani wewe umetoka katika line hii. Line hii watu hawasikizi mashekhe za design hii. Sasa hii ni jahili. Dini ni kitu hicho kimoja kimekuja kuwaunganisha watu na sio kuwaparaganyisha watu wala kumwona huyu yuko juu yuko chini. Hata Mtume mwenyewe sasa katika usubu wake kuwaregesha watu alikuwa amdharau mtu, anajaribu kwa kadri yote kumbeba na kumchukua. Kuna wakati alikivunja baadhi ya mafundisho yaliyopewa kwa sababu ya mtu asiingie unyonge, inaitwa jabrul kasri katika mambo ya sheria, kutomvunja mtu unyonge. Mfano kama mtu ana heshima, mtu kakuwa dimaya katika mwanamke anakupa mkono, sheria tu simpi mkono mwanamke na mwanamke upeni mkono, lakini ukaona kwamba atavunjika yule kwa sababu tuzima au hali yake aliyokuwa nayo au ni mgeni katika Uislamu, unaruhusiwa kumpa mkono, vitu kama hivi ni jabrul kasri. Yaani hukumu ziko nyingi za badilika kuji usimvunje mtu moyo. Si leo tumechukua ndio design ya kuvunjana, siraa ya kupambana na kushindana kwa ajili ya kuvunjana. Wal ikhtilaf, na pia kupishana. Ikhtilafu tena Sheikh anasema al-ikhtilafu al-mufdhi, ikhtilafu ambayo inaopelekea ila al-harbi, katika vita, wal iqtitali, na mapigano. Ndio wakati wetu sasa. Manake sio anasema kwamba kakwambia wewe, anasema sayati zama yustaadu, itabadilishwa badala ya amali saliha zitendwe, kinachokuja kutendwa ni haya mambo haya, mijadala mijadala na mambo mengi yanaweka yanapelekea mambo hayo, vitu hivi vya kwanza ugomvi, ya tatu kushindana shindana kwa sababu ikhtilafu, ya nne kupelekea katika vita na mambo ya mapigano. Wa fi hadha albab ahadithu kathira, na hadithi haya maneno tuliyozungumza na Sheikh alizungumza, kuna hadithi nyingi sana, wakati hautoshelezi. Mwenyezi Mungu akutujalie kesho tutasoma hadithi mbili za kuonyesha kwamba huu wakati unataka mubadara bil a'mali. Vipi Mtume ametuambia hii hadithi iliyotangulia ni utasema kwamba hii sasa imezungumza in general kwamba zama hazijulikani wala nini, lakini sasa hadithi zilizokuja zita specify, utaonyesha kwamba nini unachotakiwa ufanye ili amali uikimbilie, ili kwamba ujijue uko sehemu gani katika zama zako. Ukiwa sehemu ya amali utafaulu, ukiwa sehemu ya Porojo porojo, yani utafeli, hakuna kitachokuja, bali ni mashindano, na Ibilisi anapenda, anachochea watu kwenye hayo. Oh, kakushinda bwana, weka tena bwana, utamshinda kadha wa kadha. Almuradi mwisho umri wako unaisha, hujafanya chochote katika huu Uislamu. Imeishia tu kwamba wewe clip zako zipo za kutukanana, za kugombana, hakuna kwamba sehemu moja umefanya watu wamebadilika kutoka hali kwenda hali nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yasmiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na atujalie miongoni ambao wanafanyia kazi yale mazuri wasikiao na wanayaacha yale mabaya wayasikiao. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin ya khairal anbiya'i wal mursalin bi rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyina wa alihi wasallam. Alhamdulillah.